Na nataka dunia yote ione vile mimi ni mwanamke napendwa, vile familia yangu kwa hizo miaka zote 5 nimearrive, bado tunapendana, mme wangu hanicheat, mama yangu ananipenda, my sister, nilipigia mpaka my director, my nini, my what, my inaitwaje? Kuna madam amesimamia kazi yangu.
Wapi?
Hapo amesimamia kampuni yangu moja hapa.
Hapa Kenya?
Yes, hapa Kenya.
So pia anakuja.
Yeah.
So wewe ni mtu wa watu. Tuseme kwa ufupi wewe ni mtu wa watu
kabisa.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power, HK hapa hivi. So watu wangu leo tumefika wapi? Airport. Back again at JKIA. Si mnajua tukisema tuko JKIA inamaanisha ni kitu gani? So nasemaje? Leo nimefika hapa. Kuna mwanadada fulani amenipigia simu, tumeongea naye kitu kama miezi miwili hivi. Alikuwa ameni prepare very well. Akaniambia yeye anakuja. Na siku atakuja anataka akutane na mtu wake ili waweze kuongea 1 2 3. Besides kukutana na mtu wake, anakutana na familia yake. So guys, sitaki nipoteze muda kwa sababu nyinyi mnanijua. Subscribe, like, comment and share. Wacha nimpigie simu tujue inakuwaje, atuambie kama amefika, lakini kitu tunajua ni kwamba ameshafika, si ndio watu wangu? So watu wangu, subscribe hapo hivyo as you're waiting. I'm calling the person. So I'm hoping that Hello.
Hello. Yes, sasa
Poa sana, uko aje?
Niko poa, uko aje?
Niko poa sana.
Mimi nilishashuka airport.
Ushashuka?
Yes, uko wapi?
Ah, mimi ndo huyo hapa katikati hapa.
Sawa, ndio inatokea.
Unaona hapa mahali venye watu wanatokea hapa kwa arrivals. Sasa mimi niko hapa katikati sasa hapa.
Umevaa nguo inakaaje?
Hii nguo nimevaa nguo kiatu ya white. Ah, kiatu weze. Nimevaa nguo nyingine kubwa kubwa hivi black and white.
Okay, sawa. Hebu niangalie, nimevaa short ya black.
Ehe.
Na t-shirt ya yellow.
Director wangu kuja. Acha tukuje hivyo tuone kata kuona hapo ndani.
Yes.
So watu wangu, mtu wetu anasema ameshafika. Acha tumuone tusikie anasemaje. So guys, poa sana, ukoaje? Uko fiti?
Niko fiti, na wewe?
Niko poa sana. Karibu sana.
Kumbe Ni wewe?
Ni mimi. HK ndo huyu.
Asante.
Ulikuwa unaniona tu kwa media, leo unaniona live.
Yeah. Asante sana.
Wacha nikuwekee microphone bila kupoteza muda. Nataka tuongee kidogo, si ndio?
Yeah.
So ndio kufika.
Ndio kufika
Tusonge mahali kama pale ndio tusiblock watu hapa.
Kutoka Canada.
Canada.
Yeah.
So tusimame hapa.
Ndio nimefika.
Tuweze kuongea kidogo at least 1 2 3 tuone.
Yeah.
Tutasikizana kivipi, si ndio?
Yes.
Otherwise, how was your journey?
Not bad, I thank God.
The journey was good.
Yeah.
Hata huku Kenya tuko sawa.
Naona jua.
Jua inachoma, lakini mvua pia inanyesha.
Okay.
So baada ya muda mfupi ukitulia tulia kidogo, itabidi kama hauna uitafute.
Nijitayarishe kwa gumboots. Yes.
Acha nikusaidie kusukuma hapo pande huu.
Thank you.
So kabla anything, make sure unatafuta gumboot kwa sababu mvua itanyesha.
Umbrella.
Umbrella. Nataka tusimame hapa. Director wangu, nataka ukue hii side ndio tuone. Hapa. Sasa hapa ni sawa tu.
Yeah.
Kuna sitaki tuende mbali sana. Vile nataka njua hatuwezi ongea tukiangalia huku.
Yeah.
Hiyo jua ituangalie vizuri ndio tuweze kuongea. Unajua sisi lazima tuambie Mungu atufanyie kitu kidogo.
Ndio hiyo sasa.
So karibu sana.
Asante.
Naona umefika.
Nimeshukuru.
Na you're very simple, hutaki mambo mengi.
Aha.
So labda
Si watu wa mapesa.
Watu wa mapesa.
We are very simple.
Very simple.
Yeah, alafu huku Kenya nasikia magaidi pia ni wengi. So you need to be careful.
Wengi sana. Hata kuna uwezekano ule mtu anakukujia ni gaidi. Unaweza kaa vibaya hivi uone ukifikiria wewe mwenyewe unafikiria haizi kuwa gaidi.
Si ndio hiyo?
Kumbe pia ni gaidi. But karibu sana.
Asante.
Na ni vizuri uliniamini. Unajua kuna watu wengi sana hapa online wenye wanafanya the same job. But you chose HK specifically. Ukaniambia nikukujie. Tumeongea nawe for like 2 months. But 3 days ago ukaniambia umefika, yani unakuja. Na mimi ndio huyu nimefika hapa saa hii.
Ni kweli.
Now, niambie wewe sasa ni kama bosi wangu. Mimi nakusikiza. Utuambie the viewers, wewe unataka HK afanye nini na tutarajie nini, umetoka wapi, majina ni nani, all those things.
Oh, kwa majina naitwa Madam Boss, hiyo ndio inajulikana.
Unaitwa Madam Boss.
Yes, the reason why naitwa Madam Boss, mi ni mwanamke, niko na mali zangu, I'm a rich lady. Niko na kampuni zangu, niko na estate zangu, niko na ploti zangu, niko na magari zangu, niko na nyumba yangu, yani niko, I'm a stable woman.
You're well off.
Yeah, so nilikupigia, nilikuwa nataka nikaribishe mamangu, Unipigie my mom ya kuja ni welcome, my sister.
Your mom.
Nikitoka Kenya niliacha mume wangu na mtoto.
Oho.
Yeah.
So you expect a package of a family.
Yeah, my family to come and receive me. So ningeomba tu ni wewe tu unaweza pigia maybe my mom, umwambie kuwa nimefika. Yeah.
So before nimpigie, labda umetoka nchi gani na umekuwa kule kwa muda gani, umekuwa unafanya kazi gani?
Okay, nimetoka Canada. Nimekaa huko for like 5 years kurun mabiashara zangu, but nikiwa huko bado nilikuwa na communicate with my family here in Kenya.
Sasa nikuwekee kidogo, unaweza tuambia kidogo watu wangu wakisikia hapo.
Okay.
Acha niangalie kama kamera iko.
Okay, nilikuwa nasema mimi natoka Canada na nimekuja huku Kenya, nimekaa huko for like 5 years now na nimekuja kuangalia familia yangu inaendelea aje, cause miaka 5 kuacha mzee bwana peke yake si kazi rahisi. Yeah, si kazi rahisi.
Watu wangu, nilikuwa naangalia kama kamera iko sawa.
Yes.
So you are saying something.
Oh, I was saying nimekaa huko for 5 years. Nikifanya mabiashara zangu huko, but I was still communicating with my family here in Kenya. Sasa nimeona ni vizuri nikuje nione familia yangu. Miaka 5 bila kukaa na mzee wako si kazi rahisi.
Ni ngumu.
Na unajua nikitoka nimemwacha na mtoto, lakini juu ni hali ya kazi na ndoa pia ni kusikizana. That's why nimeona it's a good time nikuje sasa. At least nikae na my husband for like 3 months, then ndio nirudi Canada.
Rudi sasa Canada.
Yes.
Na huko Canada labda huwa unafanya kazi gani?
Huko niko, I have my company there.
You have your company.
Yeah.
So uliamua utoke Kenya uende uinvest Canada.
Yeah.
Hey, kwani hizi pesa bana, si utuambie unapata aje hata sisi tukuje huko?
Ni kulink tu.
Link tu.
Link tu.
Links ziko.
Links ziko. Hii Kenya unajua tax nini nini, unaelewa? Mambo siasa mingi, kelele.
Unafanya kidogo ukiinuka serikali inakukujia. Lakini si pia huwa nasikia ukiwa unafanya pia huko nje, wakati unaleta returns kwa nchi wanakukata sana.
Ni kweli unakatwa sana, but mtu kama mimi nimeinvest huko sana. Sasa Unapata vitu zangu mingi ziko Canada.
So vitu zako ziko huko.
And I feel I'm comfortable there. Hata very soon majaliwa naweza hama na familia. Tukue based huko, yeah.
So upeleke your entire family in Canada.
Yeah.
Wow. That's a good plan. Na unajua hii Kenya kuna biashara fulani hapa Kenya inaitwa mahusiano. Mahusiano Kenya imekuwa business. Unajua kuna uwezekano, mimi sisemi ana cheat, lakini kuna uwezekano upate mtu wako labda hata ni gaidi gaidi hivi.
I don't think so. I love my husband. Napenda mume wangu sana na ananipenda.
Ni mtu unamwamini.
Ni mtu namwamini kabisa.
Unajua nimeona watu wengi wakisema wanaamini watu wao, alafu baadaye mambo inafanyika venye inafanyika. Wewe huoni kama na ukipata Unagongewa utafanya
Ah, no, not my husband. Si mume wangu. Si mume wangu. Siwezi sema naweza pata cause si yeye. Yeah, si yeye.
Ni mtu you trust him so much.
Ni mtu Namtrust sana, tumetoka mbali. Ah, plus ile maisha yenye ako ndani, sidhani kama kuna kitu anaweza tafuta nje. Yeah.
So wewe
He's a simple man, very humble. Yeah.
So you believe yuko sawa.
Namwamini sana.
But wewe umesema unataka the entire family yako yote ikuje hapa.
Yeah, entire family. Si niko huku for like 3 months.
So ulikuwa umeambiwa wakuja wakupokee.
Yeah, nilikuwa nimeambia wakuja wanipokee, but nikasema nikupigie first.
ndio muende nyumbani.
So
Ndio tuweke kila kitu on camera, ndio hata wakikuja everything is taken into record.
Na nataka dunia yote ione vile mimi ni mwanamke napendwa, vile familia yangu kwa hizo miaka zote 5 nimearrive, bado tunapendana, mme wangu hanicheat, mama yangu ananipenda, my sister, nilipigia mpaka my director, my nini, my what, my inaitwaje, kuna madam amesimamia kazi yangu.
Wapi?
Hapo amesimamia kampuni yangu moja hapa.
Hapa Kenya?
Yes, hapa Kenya.
So pia yeye anakuja.
Yeah.
So wewe ni mtu wa watu. Tuseme kwa ufupi wewe
Mimi ni mtu wa watu kabisa.
Okay.
Hata mfanyikazi wangu amekuja. So wote wamekuja Kunilaki.
Kila mtu anakuja. Wow.
Yeah.
That must be so good because unajua sio rahisi kupata mtu mwenye anaamini the entire family, anasema nyinyi wote kujeni.
Ah, juu naishi nao poa.
Wow.
Naishi nao vizuri.
Mimi nafikiri it's high time tuwaambie uko hapa.
Ah.
Nipe na umesema tupigie nani kwanza?
Call my mom first.
Okay.
Najua msichana na mama yake.
Msichana na mama yake. Na umesema uko na mtoto boy, dem?
Niko na msichana.
Msichana. How old is he?
7 years.
7 years. Wow. Nataka kumuona.
Beautiful lady.
Beautiful lady.
Like mother like daughter.
Yeah.
Nisaidie namba ya mamako.